Nzuri kweli, juu ya mchanga, mchanga tu. Akaweka mke na watoto ndani, hii mchanga, mchanga tu. Akaweka mali zake pia ndani, hii mchanga, mchanga. Ikanyesha, majaribu, radi zikapiga, majaribu, mto kafurika, kazi ikakwisha, akaacha njia ya kanisa, na magonjwa, njaa vikampiga, mwisho akakata tumaini, nyumba yake ikabomoka, mke watoto wakamshinda, mali zake zikazamishwa. Mwamba imara, mwamba ni Yesu, wamwaminio hawataacha njia, jiwe la pembeni ndilo kikwazo lililotupiliwa nao wajenzi. Ukijikwaa utavunjika, likikuangukia litakusaga, bali utafika salama, bali utafika salama. Mtu mmoja alijenga nyumba yake juu ya mwamba, mwamba he. Akachekelewa na jirani zake juu ya mwamba, mwamba he. Akaweka mke na watoto ndani ya huyo mwamba, mwamba he. Akaweka mali zake pia ndani ya huyo mwamba, mwamba. Ikanyesha, majaribu, radi zikapiga, majaribu, mto kafurika, kazi ikakwisha, hakuacha njia ya kanisa, na magonjwa, njaa vikampiga, mwisho akasimama imara katika majaribu hayo. Marafiki wanakimbia, mali zitakapopungua. Mwamba imara, mwamba ni Yesu, wamwaminio hawataacha njia, jiwe la pembeni ndilo kikwazo lililotupiliwa nao wajenzi. Ukijikwaa utavunjika, likikuangukia litakusaga, bali utafika salama, bali utafika salama. Mwamba imara, mwamba ni Yesu, wamwaminio hawataacha njia, jiwe la pembeni ndilo kikwazo lililotupiliwa nao wajenzi. Ukijikwaa utavunjika, likikuangukia litakusaga, bali utafika salama, bali utafika salama.
Watu hawa wananung'unika, wanasema Misri huko nyuma kwa Farao makaburi. Kwa nini basi kuwaleta wanaume wa mama watoto kwa joto? Wafe wote. Wanasema Misri utumwani, tulikula nyama, samaki na hai. Lakini Bwana Mungu kwa mkono wake wa ajabu sana akawapeleka mpaka nchi ya ahadi. Nasi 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 Aliyewavukisha Israeli, nasi tutavuka. Aliyewapa maji ya kunywa jangwani, nasi tutapewa. Tupite kwa moto, tupite kwa maji. Yeye yupo. Aliyewavukisha Israeli, nasi tutavuka. Aliyewapa maji ya kunywa jangwani, nasi tutapewa.
Haleluya.
Tupite kwa moto, tupite kwa maji. Yeye yupo. Tumechoka, tumechoka.
Oh, ewe pasta, uambie watu hawa
Wananung'unika.
wanasema mateso haya yote,
Yanatoka wapi?
wanasema
Nje wapagani tafadhali, twachoshwa na Mungu.
wanasema tena,
Nje wapagani ni matajiri, twachoka kuhubiri.
hapana watu wangu.
Aliyewavukisha Israeli, nasi tutavuka. Aliyewapa maji ya kunywa jangwani, nasi tutapewa. Tupite kwa moto, tupite kwa maji. Yeye yupo. Aliyewavukisha Israeli, nasi tutavuka. Aliyewapa maji ya kunywa jangwani, nasi tutapewa.
Haleluya.
Tupite kwa moto, tupite kwa maji. Yeye yupo.
Amini, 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 amini mama, amini dad. Oh.
Hapana, usirudi nyuma. Tutafika. Hapana, usirudi nyuma. Tutafika. Hapana, usirudi nyuma. Tutafika. Hapana, usirudi nyuma. Hapana, usirudi nyuma. Tutafika. Aliyewavukisha Israeli, nasi tutavuka. Aliyewapa maji ya kunywa jangwani, nasi tutapewa.
Kulikuwa mwanamke mmoja jina lake Tabita, alikuwa na huruma na upendo, mtu wa Mungu.
Aliwapa chakula.
Kwa hayo yote Tabita hakujisifu, mtu wa Mungu. Tabita akafa huo, watu wengi wakamulilia Tabita. Huo, Tabita akafa huo, watu wengi wakamulilia Tabita.
Hiyo ninayovaa, ndugu zangu,
Tabita alinipa Tabita.
Kula siku ya jana.
Tabita alinipa Tabita.
Viatu ninavyovaa,
Tabita alinipa Tabita.
Tuseme nini?
Tabita alinipa Tabita. Mtume Petro alipofika, muujiza ukatendeka. Tunda la Roho Mtakatifu likafufua Tabita. Wengi wanapotenda mema, kazi yao ni kujisifu. Wajiharibu, wajiharibu, sifa ni za Bwana. Wajiharibu, wajiharibu, sifa ni za Bwana. Watu wa Mungu wakitenda mema, wananyamaza kimya. Dunia yenyewe yawashuhudia. Lakini wale Wafarisayo wafanya matangazo, wajiharibu, wajiharibu, sifa ni za Bwana. Wajiharibu, wajiharibu, sifa ni za Bwana. Je, ukipata shida, dunia itasema nini? Utakapotoweka, dunia itasema nini? Uyatendayo unyamaze, uyatendayo unyamaze, uyatendayo unyamaze.
Na leo twalia, na leo twalia, na leo twalia.
Na leo twalia, na leo twalia, Tabita wamekwisha. Na leo twalia, na leo twalia, Tabita wako wapi? Na leo twalia, we utende mema. Nilitanga mbali peke yangu, sikuona raha ulimwenguni. Nimetambua maisha bila Yesu ni ya ubatili na huzuni. Nilitanga mbali peke yangu, sikuona raha ulimwenguni.
Tambua maisha bila Yesu ni ya ubatili na huzuni. Nisiitwe tena mwanawe, niwe mmoja wa watumishi. Nimekosa mbele yako na mbele ya ulimwengu. Naja kwako Bwana, nisamehe, nimetubu Bwana, nipokee. Nisiitwe tena mwanawe, niwe mmoja wa watumishi. Nimekosa mbele yako na mbele ya ulimwengu. Naja kwako Bwana, nisamehe, nimetubu Bwana, nipokee. Itakuwaje kupata dunia na kukosa mbingu? Huzuni sana. Waliovuma leo wako wapi? Dunia ni bure, naja kwako Bwana wangu. Itakuwaje kupata dunia na kukosa mbingu? Huzuni sana. Waliovuma leo wako wapi? Duniani bure, naja kwako. Nisiitwe tena mwanawe, niwe mmoja wa watumishi. Nimekosa mbele yako na mbele ya ulimwengu. Naja kwako Bwana, nisamehe, nimetubu Bwana, nipokee. Nisiitwe tena mwanawe, niwe mmoja wa watumishi. Nimekosa mbele yako na mbele ya ulimwengu. Naja kwako Bwana, nisamehe, nimetubu Bwana, nipokee. Nisiitwe tena mwanawe, niwe mmoja wa watumishi. Nimekosa mbele yako na mbele ya ulimwengu. Naja kwako Bwana, nisamehe, nimetubu Bwana, nipokee. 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 Nabii kijana kapewa neema kutumwa na Mungu, apeleke ujumbe eneo la mbali kuokoa watu. Hapo hapo akamuagiza usikule huko, usikunywe maji wala kurudi njia uliyopita. Hapo hapo akamuagiza usikule huko, usikunywe maji wala kurudi njia, e mwanangu. Nabii kijana alipomaliza kuhubiri watu, akajitokeza nabii mzee akitabasamu. Hapo hapo Nyumbani mwake, hapo hapo kamkaribisha nyumbani mwake. Eti wewe mtumishi wa Bwana usikie we, rudi nyumbani mwangu kapumzike we. Alikula akakunywa akashiba we, alizani yeye amezawadiwa we. Alipomaliza kula na kushiba we, nabii mzee akamwambia wewe, ukutiwe neno la Bwana we, simba mkali atakuangamiza.
Sema na Bwana,
Sema na Roho kiongozi pekee.
sema na Bwana,
Sema na Roho mshauri pekee.
sema na Bwana,
Sema na Roho kiongozi pekee.
sema na Bwana.
Sema na Roho mshauri pekee. Mtumishi wa Bwana usikie we. Yesu ni mshauri, Roho msaidizi. Yesu ni mfalme, Roho kiongozi, atakuongoza utafika salama. Mtumishi wa Bwana usikie we. Yesu ni mshauri, Roho msaidizi. Yesu ni mfalme, Roho kiongozi, atakuongoza utafika salama. Ukiwayawaya atakumaliza, atakurarua.
Shetani amejifanya malaika wa nuru.
Nayo miujiza nazo ishara na matendo makuu ni ya uongo.
Shetani amejifanya malaika wa nuru.
Ukiwayawaya atakumaliza, atakurarua.
Tunasemeje kwao?
Njia ya kwenda mbinguni si njia ya furaha, ni kama mkulima anayelima shamba lake, anapanda kwa machozi, anavuna kwa furaha. Ndugu, tuufuate mfano huo. Njia ya kwenda mbinguni si njia ya furaha, ni kama mkulima anayelima shamba lake, anapanda kwa machozi, anavuna kwa furaha. Ndugu, tuufuate mfano huo. Tunangojea furaha tutapomwona Mkombozi akishuka na mwaliko mkubwa wa malaika, ndipo hapo tutaimba wimbo mpya. Tunangojea furaha tutapomwona Mkombozi akishuka na mwaliko mkubwa wa malaika, ndipo hapo tutaimba wimbo mpya. Na mfano wa karibu wa wanafunzi wake Yesu, hakuna hata mmoja aliyepata furaha. Wengi wao Washindi. Tuna mfano wa karibu kwa wanafunzi wake Yesu, hakuna hata mmoja aliyepata furaha. Wengi wao walipigwa hata na kuuawa, lakini walitoka ni washindi. Tunangojea furaha tutapomwona Mkombozi akishuka na mwaliko mkubwa wa malaika, ndipo hapo tutaimba wimbo mpya. Tunangojea furaha tutapomwona Mkombozi akishuka na mwaliko mkubwa wa malaika, ndipo hapo tutaimba wimbo mpya. Nasi tumealikwa kufuata njia hiyo, tunapopata jaribu tusirudie nyuma, tumwombe Bwana Yesu atupitie mbele, ili nasi tushinde kama yeye. Nasi tumealikwa kufuata njia hiyo, tunapopata jaribu tusirudie nyuma, tumwombe Bwana Yesu atupitie mbele, ili nasi tushinde kama yeye. Tunangojea furaha tutapomwona Mkombozi akishuka na mwaliko mkubwa wa malaika, ndipo hapo tutaimba wimbo mpya. Tunangojea furaha tutapomwona Mkombozi akishuka na mwaliko mkubwa wa malaika, ndipo hapo tutaimba wimbo mpya. Tunangojea furaha tutapomwona Mkombozi akishuka na mwaliko mkubwa wa malaika, ndipo hapo tutaimba wimbo mpya. Tunangojea furaha tutapomwona Mkombozi akishuka na mwaliko mkubwa wa malaika, ndipo hapo tutaimba wimbo mpya. Tunangojea tutapomwona Mkombozi akishuka na mwaliko mkubwa wa malaika, ndipo hapo tutaimba wimbo mpya.
Mtumishi wa saa 11, tutumike kazi yake.
Bwana anakuja kulipa kila kadiri ya matendo yalivyo.
Baba yangu wewe,
Yalivyo. Yelele yalivyo.
Baba yangu wewe,
Yalivyo. Yelele yalivyo.
Yalivyo waimbaji,
Yalivyo. Yelele yalivyo.
Yalivyo kwa kanisa,
Yalivyo. Yelele yalivyo.
Tushikane,
Tushikane mkono, tutende kazi yake bila kusukumwa. Umoja. Ni nguvu. Umoja. Ni nguvu.
Umoja wa Kristo,
Umoja.
Yeah.
Umoja. Ni nguvu.
Kuikuogopa dhambi, hukumu ni zaidi kupita ukimwi. Oh, kifo haiondoi makosa tunayotenda. Usipotubu ndugu, utapita kwenye hukumu. Waogopa kupimwa kuliko kuiogopa dhambi. Hukumu ni zaidi kupita ukimwi. Oh, kifo haiondoi makosa tunayotenda. Usipotubu ndugu, utapita kwenye hukumu.
Jitakase kwa damu yake Mkombozi alimwaga damu yake kwa ajili ya wote, uwe mchawi, uwe mzinzi, Yesu ni kwa wote. Yesu ndiye dawa kwa makosa tunayotenda. Jitakase kwa damu yake Mkombozi alimwaga damu yake kwa ajili ya wote, uwe mchawi, uwe mzinzi, Yesu ni kwa wote. Yesu ndiye dawa kwa makosa tunayotenda.
Usivutwe na tamaa za duniani ndugu, raha za ulimwengu ni kwa muda tu. Tazama Yesu yuaja na ujira wake kumlipa kila mtu moja moja sawa sawa na kazi zake. Furahia ujana wako, ufanye unayopenda. Hospitali zimeshindwa, hukumu nayo yaja. Tazama Yesu yuaja na
Kwa wote. Yesu ndiye dawa kwa makosa tunayotenda. Jitakase kwa damu yake Mkombozi, alimwaga damu yake kwa ajili ya wote. Uwe mchawi, uwe mzinzi, Yesu ni kwa wote. Yesu ndiye dawa kwa makosa tunayotenda. Jitakase kwa damu. Alimwaga damu yake. Uwe mchawi, uwe mzinzi, Yesu ndiye dawa kwa makosa tunayotenda. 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 Yesu ndiye
Tutasimama.
Nani anayejua moyo wa mwanadamu isipokuwa Muumba? Ni yeye anayejua. Kwa nini wachunguza chunguza kuliko kujichunguza? Huu ni wakati wa kujichunguza ndugu. Nani anayejua moyo wa mwanadamu isipokuwa Muumba? Ni yeye anayejua. Kwa nini wachunguza chunguza kuliko kujichunguza? Huu ni wakati wa kujichunguza ndugu. Yule awezaye Chuki, matengano imewakumba wengi. Yule awazaye kwamba amesimama, ajiangalie vizuri, asije akaanguke. Mawazo mabaya yaleta wivu, masengenyo, hasira, chuki, matengano imewakumba wengi.
Naomba
Nishike, nataka nifanane na Mwokozi wangu. Mabaya mbali, nataka niongozwe na Mwokozi wangu.
Naomba
Nishike, nataka nifanane na Mwokozi wangu. Mabaya mbali, nataka niongozwe na Mwokozi wangu.
Naomba
Nishike,